Afadhali mama nimekukuta. Nataka kujua kuhusu swala langu la kodi, vipi umefikia wapi?
Yaani mimi roho yangu niliwaza kabisa nikuue kabisa mimi wewe.
Una maambukizi ya HIV.
Waifu mtamu au sio? Umeenjoy nini? Umepata utamu au vipi?
Kaka, nimebakwa.
Umebakwa?
Chanzo ni wewe. Chanzo ni wewe.
Mama, Mungu msaidie baba. Unajua baba ni mgonjwa sana, na kinachosababisha mpaka aumwe ni ile hati. Kwa hiyo endapo ukinipatia ile hati nikaenda nikampelekea baba, na imani kidogo anaweza akapata ile afueni. Halafu mama, yule ni mzazi mwenzio, hebu kuwa na ile huruma kama mzazi mwenzio. Hali yake sio nzuri sana, ni mgonjwa babangu. Kwa nilikuwa naomba mama unipe ile hati nimpelekee.
Mwanangu, mimi siwezi kutoa hiyo hati kwa sababu mimi nina malengo yangu, na hata kama uamuzi wangu nilioamua, hata wewe mwenyewe unaweza kukufurahisha baadaye. Kwa hiyo mimi nilivyodhamiria ndio hivyo, sitaweza kubadilisha uamuzi wangu.
Mama, mimi nakuelewa sana mama yangu. Laiti kama ningekuwa sikuelewi, wala nisingethubutu kufanya kile ulichoniagiza. Nimefanya kwa sababu nishakosa msaada kwa baba yangu, ila wazo lako mama ndio unifanya mpaka leo naheshimika, na ndio maana mama yangu mpaka sasa hivi unapata 10,000 10,000 kutoka kwangu. Yote ni kwa sababu ya ushauri wako ulionishauri, na ndio maana nikautekeleza.
Nisikilize mwanangu, mimi hati siwezi kuitoa kwa sababu unajua babako yule ni katili sana, halafu kaka yako wameungana na baba yako ili kutuumiza mimi na wewe. Ndio maana inafanya mimi nashindwa kuitoa ile hati. Lengo kubwa ni kusaidia wewe mwanangu, tupite kwenye maisha na sisi mazuri, ila tukizembea kidogo tu tutalia, tutajuta, na wewe hutathaminika tena wakishaikamata baba yako na kaka yako hiyo hati. Sawa mama?
Chanzo ni wewe. Chanzo ni wewe.
Unajua mwanangu, yaani mimi nakupenda wewe, yaani kuliko chochote. Halafu nikikuona hivi, yaani natamani nikae na wewe tu nishikeshike ndevu zako hizi. Mimi naweza nifanye chochote, naweza nikakufanyia chochote unachotaka, yaani kwa jinsi tu ninavyokupenda.
Niambie mama Kulambila, kama mapenzi yetu yataendelea hivi hivi, mimi wewe chooni na kupeleka na baskeli ya kiwete na kuonesha upendo wangu wa dhati. Siwezi kukuchiti kwa sambusa za nyama ninavyokupenda. Kwanza mtoto unafiga utafikiri makalimati, una shepu kama alama kuuliza. Si unajua alama kuuliza. Nakupenda sana mama Kulambila.
Mimi nakupenda. Subiri nikulishe basi. Nakupenda sana mume wangu.
Yaani
naweza nikafanya chochote na hakuna mwenye kukuzidi wewe. Yaani ni wewe peke yako. Hakuna mwingine. Wengine wote washenzi mpaka baba watoto wangu yule. Namuona mpuuzi tu yeyote, yani hata simkumbuki kwa lolote.
Achana naye yule mgogo muuza mishikaki hasa umekutana na mtoto wa Kizaramo ngwengwere ngwengwere, nakupa mapenzi wewe utafikiri nakulisha kababu. Yaani utanenepa zaidi hapo, kitanda kitakuwa kidogo. Tutaenda kukopa kitanda chingine kwa mua.
Tunaweka tulalie. Mimi nakupenda.
Kweli mama?
Wallahi nakwambia. Kwanza una rangi kama uji wa yeboyebo, unakumbuka? Yaani wewe mtoto mzuri. Sawa.
Yaani hata mimi mwanangu, yaani nilipokupata tu wewe, yaani mawazo yote sasa hivi haya. Yaani
Nilimfungulia moyo, akamfungulia mwenzangu mlango. Nilimuita rafiki, akanigeuza sadaka. Tulilala ndoto moja, akaamka na siri zangu. Alinila kwa tabasamu, akanimaliza kwa ukimya. Chanzo ni wewe, yeah. Ulinikula kwa mapenzi, ukaniua kwa usaliti. Nilipenda kwa damu, wewe ukapenda kwa tamaa. Uliniahidi kuniokoa, lakini ukawa kisu mgongoni. Rafiki wa damu ya machozi ndiye aliyenifundisha kulia. Ulinicheka usiku, ukanizika mchana. Hey! Oh! Chanzo ni wewe, chanzo ni wewe. Oh. Sio pepo, sio laana.
Habari yako?
Salama za saizi.
Salama kwema.
Kwema. Mimi ni ndugu na mwenye nyumba hapa. Ya, ni ndugu yangu kazangu. Sasa kuna mzigo ameniagiza niulete. Sasa sijajua kama ndio mpokeaji.
Ndio mimi shemeji yako.
Yeah.
Asante shemeo.
Yeah, kakaangu amechagua.
Kweli si unajua sio Wadigo na uzuri unachangia aliyomo yamo.
Ah, shemeji hamna shida.
Na nyie mmejaliwa, mtafikiri mmezaliwa Lebanoni.
Ah, hamna. Ah, shukrani shemeji.
Haya, bye.
Ah, kweli.
Chanzo ni wewe. Chanzo ni wewe.
Sisa, mimi nimekuja hapa sio kwa ubaya. Ni dhahiri nilihitaji nikutane nawe, ila lengo kubwa haswa kujua nini tutakachoamua baada hapo tulipokutana mimi na wewe. Sawa? Kuna mengi sana yananisumbua. Yaani nawaza sana kwa ajili yako, alafu mwisho wa siku naona kama najipa maumivu ambayo hayana faida juu yangu. Ni kweli mimi na wewe tumeingiliana kimapenzi hali ya kuwa ni dadangu, lakini sio kosa langu, kosa la mpenzi wako mwenyewe aliamua kufanya huo upumbavu. Umeelewa? Sasa kila ninachokushauri wewe ndio kimenifanya mpaka mimi nawaza huyu dadangu ana akili kweli au kuna pepo ambalo limemwingia kichwani mwake ambao kila nikimshauri mimi kama kakake anashindwa kuelewa. Sasa mimi nikasemaje? Huu ni kama yani, anyway, unachokitaka wewe utakipata. Wewe shida yako mimi na wewe tuwe udugu, nadhani si ndio lengo lako? Sasa hivi nimezamilia, naomba uniambie nijue. Nimezamilia. Shida yako ni tuwe udugu. Nipo tayari. Sitaki unisikiza mimi kakako.
Unadanganywa na mali za baba? Eh? Mimi ndo mwanaume, mimi ndo mlisi wa mali za baba. Sasa kama wewe hutaki kunisikiza mimi kaka yako, umaskini unakuita. Nakuonea huruma, ujue kuna muda nakaa nawaza na nakuonea huruma, lakini naona anyway, ila wahenga ujue hawakoseagi. Wanasema mkataa pema pabaya panamuita. Wewe unashaona pabaya panakuita. Panakuita kabisa. Mimi nipo tayari, kama hutaki unisikiza nipo tayari kuua udugu. Ila unapata faida gani? Nisikilize mimi. Mimi sitaki wazazi wajue chochote kilichotokea, ila mimi nataka hili swala mimi na wewe ndo tukubaliane. Mwenzangu hutaki. Sasa nimekuita hapa nataka nijue. Hii mara ya mwisho. Usije ukanilaumu. Nimejipanga. Chochote liwale unaliwe tu. Ila kudhalilika mimi sitaki. Kama utanisikiza mimi nisikilize nilichokuambia. Kama wewe una uamuzi wako tofauti na wangu, mimi siwezi nikakufuata wewe, wewe mwanamke tu. Mtoto wangu anapozaliwa nitampa jina ninalotaka mimi, litakuja jina langu mimi, litakuja la babu yake alionizaa mimi. Wewe ukizaa mtoto huyo akizaliwa hapo utamtafuta babake, na babake sio babangu mimi. Nikwambie tu, babake sio babangu mimi, wala hawezi huyo mtoto tomzaa awe babake ni mimi. Atakuwa na ukoo wake. Sasa uamuzi juu yako, utanifuata mimi au utafuata uamuzi wako? Kushine.
Lakini kaka, wewe si ndio unakuja kunibaka? Ukafanya mpango na rafiki yako hadi ukaja kunibaka, au sio wewe? Na sio kwamba labda ulikuwa hujui, na hisi kama vile kwa ni makusudi kunifanyia hivyo. Alafu leo hii ushanitia mimba, alafu eti unakataa. Mimba sijui na hivi. Mara hivi sasa nisikilize kwa makini. Wewe umechukua uamuzi wako mwenyewe kuikataa hii mimba na kunikataa, si ndio? Nisikilize. Na mimi pia uamuzi ninao. Kwa kuwa umeamua kunikataa, umekataa hii mimba hii, basi uamuzi nitakauchukua. Usije ukalalamika.
Kote ya kote bwana.
Na usije ukashikwa, yani usije ukajuta.
Nijute nini?
Si umekataa usiwaambie wazazi kila kitu. Umekataa, haina shida. Haina shida kakaangu.
Potelea mbali. Mimi nimejipanga ujue hili.
Kaka. Yaani kwa maamuzi nitakayachukua, usije ukajuta katika maisha yako. Usijute. Na usije ukakata siku moja ukafikiria kama ulikuwa na dada kama mimi. Haina shida.
Chanzo ni wewe. Oh, sio pepo, sio laana, ni rafiki aliyenigeuka.
Salma, mke wangu, ina maana kweli umekubali na kuamua niishi peke yangu katika hii nyumba? Hebu fikiria tulipotoka, mangapi tulipanga mimi na wewe. Da, anyway, tufanye kama umesahau, lakini kumbuka hata haya maradhi niliyokuwa nayo niliyapata kwa ajili yako, na watu kibao walikataa kuwa na wewe kwa sababu ya maradhi yako, ila kwa ajili ya upendo wangu nilijitoa kwako na kuwa na wewe pamoja na maradhi yako, na ukaniachia maradhi yako. Lakini dakika ya mwisho tena umeamua kuniacha. Umeniachia kidonda, lakini nina uhakika hiki kidonda siwezi kukitibu peke yangu. Kwa kuwa wewe ulioniachia kidonda bado upo, nitajua nini ninafanya kutibu kidonda changu ulichoniachia. Na aliyesababisha haya kazi anayo, sitokubali.
Oya wanangu wagwani, oya ujue ile maisha ya ukweli wanangu, ile yule mwanamke ananizingua wanangu, yani afu mimi najiona kabisa yani siwezi kuishi bila yeye, yani bora hata niondoke kwenye hii hapa dunia wanangu. Yani. Amini mwanangu eh.
Sasa mwanetu, uchawi nini sasa mwanetu unapagawa kisa mapenzi mwanangu? Eh, wanawake wapo hii dunia ujue, afu usijiue kisa mapenzi mwanangu. Maisha gani watakutuletea hapa maskani eh? Na mchinji wako huo kiunoni kabisa ile unataka kujiua mwanangu kisa mapenzi au sio?
Kinachonishangaza mwanangu, mimi nilimpenda sana mwanangu, afu dakika za mwisho yani anakuja kuniletea mazingzong kama haya mwanangu. Sema nini hapo wenyewe hauni, msiponiona msiulize wala nini wanangu, mimi nafutika mbele yenu kama unavyojua mwanangu, maisha ya ukweli wanangu hapo wenyewe.
Au sio bwana mwanetu? Eh, baridi hapo mwanangu, hapo mbele yako nyuma yetu tutakutana kwa Mungu mwanangu. Da. Eh, mwanangu wa ule muone ujue. Kweli bange sama time moja mwanangu sio nzuri wauni. Si unajua bwana mwanangu kaa nyingi sana kala ule maboi hadi anapagawa wauni kisa mapenzi. Da. Kweli sio poa mwanangu.
Kwanza afadhali kabisa nilivyokuona.
Uchawi nini bwana? Mbona kama hivyo unabweka bweka unabwata?
Uchawi nini nini ndo nini bwana? Eh? Unajifaa hujui au sio? Uliamua kunizalilisha kabisa. Eh? Yaani mimi natembea dadangu. Afu chanzo ni wewe, si ndio? Unaona na fresh utafuta unauliza kabisa uchawi ni nini? Sikiza nikwambie. Usinione hivi mwenyewe uni naujua vile vile. Umeelewa? Yaani bora hata ungeniua kuliko ulichonifanyia vile. Sasa angalia mimi maisha yangu mimi nitaweka wapi? Sura yangu nitaweka wapi? Mimi sio kutembea dadangu mzazi, angalia sasa. Baya zaidi nimemtia ujauzito. Hivi nini malengo yako? Unataka nini? Unadhani nakuogopa, si ndio?
Kuhusu kukuua hujachelewa kuchagua wangu, wewe mwenyewe utachagua nikufanye kifungashio au niondoke na shingo hiyo hapo dakika za mwisho. Unajua sio tulimbage mwanangu, au sio? Afu dakika za mwisho ujue umenisababishia matatizo. Mimi sasa hivi ile nahangaika cheki ninavyokonda, mimi siishi na waifu wangu, naona poa mwanangu, wewe ndo chanzo mwanangu. Afu ile ujue umenipa ghadhabu kibao mwanangu, afu ninavyokuona hivi natamani hata nikuchinje mwanangu, afu ile dakika za mwisho ananiletea peleche peleche mwanangu, au vipi? Oya, mimi nitaondoka na shingo hiyo wanangu, anaelewa wenyewe kina Adamsoni kina Kapitani mwanangu, mwanangu kina Chanki Mdole wenyewe anaelewa, anasoma namba mwanangu. Afu unakuja kuleta mbwambwambo mwanetu, vipi? Uchawi nini?
Yaani unaga hata utani afi. Yaani kitu kidogo tu ndo tunatolea na visu. Mimi mbona umenitania? Eh? Au umesahau? Nimetembea na dada yangu na mimba nimempa. Si utani tu.
Oya, sikia nikwambie mwanangu, yani hapo umeenda long way mwanangu, au ni wanaga utani kwenye masiri ya hizi situation mwanangu, au sio? Hapo dakika za mwisho mimi na ma stress wana niletea utani. Sikia nikwambie, sisi tunapenda watoto ila hatupendagi utoto mwanangu, wenyewe wanaelewa mwanangu, kina meneja Kandolo mwanangu, maisha ya ukweli.
Ona
Kina Roki Barakoa nini kina Kibadeko wenyewe wanaelewa mwanangu, kina Samrasta wajukuu mzee Rombaya wote wanaisoma hiyo. Alafu unataka kuleta ushamba, lazima wajue vipi uchawi nini mwanangu, au unaondoke na shingo hiyo mwanangu. Alafu sikia nikwambie mwanangu, hapa yenyewe mimi nilipo mwanangu na magazabu kibao, yani mwanangu hapa yenyewe yani naiwaza safari hapa yenyewe mwanangu, usiponiona ile usishangae wala nini, tusipogumiana mwanangu za kiaunda. Oya, kama unavyojua hapo wenyewe mwanangu, unaanza juu juu huko mbele mwanangu, yani usiponiona usishangae wala usimuulize mtu mwanangu, ujue ile kama unavyojua maisha ya ukweli ile mtoto wa kiuni nimeenda kutafuta, au kama unavyojua hata kufa pia.